Samuel Makoure na mimi ni kijana wa Raila Amolo Odinga. Mimi nimeona nitembee huku nikutane na vijana kwa sababu kama hakuna kuongea na vijana, hakuna mtu ako na nguvu hii Kenya. Siasa imeenda pahali penye unapata watu wenye walikuwa wanaamka saa 10 kuingia kwa ofisi ndio wakuja kuua watu wa chama cha ODM, ndio saizi wanajiita opposition. Unataka kuniambia kuna mtu anajua mambo ya opposition kuhusu kuliko baba kwa hii Kenya? Hao watu ambao wanakaa na nyinyi watu wa chama cha ODM, nataka niwakumbushe, ni nyinyi ndio mnauliwa sana na serikali zote katika Kenya hii. Ukweli uongo? Alafu kuna mtu anasimama anasema ati 2027 itakaa kama 2007. Tutakubali, tutakataa? Tutakubali, tutakataa? Leo nimesikiza kila kitu ambayo mmeambia mayouth leader wenyu waniambie, na nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana. Kwanza nimekuja kwa sababu nimetumwa na baba kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, lakini pili, nimefanyiwa heshima kubwa sana na Daktari Wilfred Oluoch Odalo. Haya, asante sana. Nimetembea hapa kusema kwamba chama ni moja Kenya hii, na hiyo chama ni cha ODM. Chama ni cha ODM. Nasema hivyo kwa sababu tumetafuta serikali miaka 20 na tumeibiwa, watu wetu wameuliwa, lakini saizi kuna watu wachache kutoka chama yetu wanakula kwa serikali. Hao watu wanataka kushikisha chama cha ODM handi. Wacha niwaeleze kwa nini. Niko na heshima kubwa sana kwa hao experts, lakini nikisikia Minister of Finance amepatia pesa inasemekana pesa inalala Nyanza na kuna shule imepatiwa 87 shillings, hiyo siwezi kubali. Mnakubali? Nikisikia kuna shule inapatiwa 4000 surely, hiyo siwezi kubali. Mnakubali? Kama hawa watu wanataka tuwaunge mkono katika serikali, lazima wafanyie Wakenya kazi. Ukweli uongo? Na nataka kuambia hawa waheshimiwa wenye kazi yao ni kutembea na kukimbia kuimba sifa za Ruto kwamba huyo rais hatutaimba sifa zake kama vijana wetu wa hapa wa Climate Works hawalipwi. Na mimi, asante. Mimi sikujulikana kwa sababu ya kutetea Ruto. Mimi nimeacha kukimbiza Ruto kwa sababu niko na heshima kubwa sana kwa baba Raila Amolo Odinga. Lakini kama ajenda haifikii vijana, nasikia nyinyi mmechomekewa hapa Mathare na hakuna mtu hadi leo, na hakuna mtu amekuja kuongelea hiyo kitu. MPs wetu wa ODM wako huko kwa kanisa wanaimba sifa za Ruto. Hakuna hata mtu ameleta msaada hapa, lakini kazi yao ni kukimbia State House kutafuta handout. Mtakubali, mtakataa? Mtakubali, mtakataa? Na raundi kama vijana wa ODM tumesema tutasimama tu na wale viongozi wenye wanasimama na vijana. Mkiona nimekuja Mabatini ni kwa sababu Daktari Wilson Oluoch Odalo. Haiwezekani kuwa kwamba sisi ndio chama kubwa, ile chama ingine, wacha niseme jina hata kama nitaingia kwa shida, shauri yangu. Chama ya UDA haiwezi uzika pahali popote Kenya hii. Ni nyinyi vijana wa ODM ndio mnatembea, nyinyi ndio mmeshikilia hii serikali. Hii serikali tumeacha kuirushia mawe kwa sababu unaweza rusha mawe igonge Raila Odinga mgongo, na hakuna kitu yenye tunaweza taka ifanyikie baba. Ukweli uongo? Ndio maana nataka kusema, na tumeanzia hapa Mabatini, tutatembea Kenya mzima kama vijana wa ODM, tukumbushe hii serikali kwamba kama haitafanyia vijana kazi, hatutasimama na hii serikali. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Hakuna mtu mwenye amejawa na aibu kama kijana wa ODM. Kijana wa ODM ni nyinyi, mmepigwa risasi kwa maandamano mingi kabisa kwa hii nchi. Hapa kwenyu vile nawajua, at least familia moja Kila mtu hapa anajua mtu mwenye ameuliwa kwa maandamano ama mwenye anaishi na majeraha. Ukweli, uongo? Lakini inafika wakati kuna watu wachache ndio wanaenda kuingia kukaa kwa serikali, na ndio maana sisi tunasema kama vijana, kama wewe uko kwa serikali, usijaribu kutushikisha handball. Uko kwa serikali peke yako. Hao experts wote, nani ameona pesa kutoka kwa Minister Oparanya? Kuna mmoja ameona hiyo pesa? Nani ameona pesa kutoka kwa Mheshimiwa Joho? Nani amepata pesa ya Mbadi hapa? Sasa kama hao expert hawawezi saidia vijana, kuanzia leo tunasema wafanyie Wakenya kazi. Kama vijana wa ODM, sisi tutajipanga kivyetu. Nimesikia pia hapa kama vijana wa chama mmesema kwamba hapa Mathare kumekuwa na shida ya direct nominations. Ukweli, uongo? This time ni nyinyi mmesema kwamba mnataka nini? Nani aende, mnataka hiyo kitu ifunguliwe, si ndio? Watu wamenyane kwa debe, ukweli, uongo? Na hii vitu yote nitaambia mzee Raila Amolo Odinga. Ninapoendelea kumalizia, kuna siasa chafu na siasa mbaya sana ya kikabila yenye watu wanajaribu kueneza. Nataka hiyo siasa iishe. Mjaluo mwenye ni maskini ako na more in common na Mkikuyu mwenye ni maskini kuliko commonality yoyote unafikiria uko nayo na mtu wa kabila yako. Kama vijana mtakubali kufanyishwa siasa ya ukabila, tutaangamia vijana wenzangu. Na ndio maana mi nataka kukuonya watu. Unapata chama kubwa kama hii, MP ameitwa kwa mkutano na PA wa rais. Ati Farouk Kibet ameita MPs wetu na MPs wetu wanakimbia, wanamfuata tu kama flower boys na flower girls. Tutakuwa na chama 2027 kweli? Na hiyo ndio kitu sisi tunasema. ODM wameandikiana mkataba na serikali, na inafika pahali unaona hata rais ambaye si wa chama cha ODM anapigia secretary general wetu kelele, anamwambia ati ataita meeting ya founders. Wewe nikikuja kwako niambie bwana yako ya kwamba ninataka kuongea mambo ya bibi, atakubali? Sisi kama vijana wa ODM tusikubali any party structure zetu ziangushwe na mtu wa nje, na tusikubali mambo ya ukabila. So nimesikia hii mambo yote yenye mmesema, na nitaenda kurelay kwa Engineer Daktari Raila Amolo Odinga, na hii ndio tumeanza tu. Ikiwezekana tuzidi kujipanga, tutafanya kazi na Mheshimiwa Odalo, tutafanya kazi na hao waheshimiwa wengine, tutembee Kenya mzima. Vijana power! Vijana power! Nataka niwakumbushe kwamba chama ni moja peke yake. Chama ni moja. Mnataka ukabila? Mnataka hii mambo ya corruption? Mnataka mambo tu ati ni wazee wanakusanyana peke yao? Sisi tunataka haki na tunasema chama chetu ni cha ODM. Na tunataka niwaonye hata hao wanasiasa wengine. Nimeona mtu hapa anaitwa Gachagua anatembea, anashinda. Yeye ndiye aliambia watu wapigie finance bill kura last year. Alafu anaamka saa hizi anajiita mtetezi wa uhuru sana. Mimi vile mnajua, mimi ndio niko hapa kwa niaba ya ODM Youth League. Hii mambo ya kufanya wamama tumewatenga hatutaki. Tunataka next time vile tunatembea, tuko hapa na Lili, tuko na akina Amina, tuko na hao viongozi wote. Kila pahali penye mtatuona hii Kenya, chama ni ya both vijana wa kike na vijana wa kiume. Sawa sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki kabisa. Haya, kutoka hapa sasa tutatembea polepole, Ndacha atatuonyesha vile tunaenda. Asanteni.
Kona kubwa Nairobi, Youth for Youth atawafungia.